Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, wafuatiliaji wetu wa vipindi vyetu, tunaendelea na kipindi chetu ambacho kwa ni muhimu kabisa, kipindi ambacho kuwa ni mwendelezo wa ahkami za talaq. Ahkam za talaq. Tumeanza katika vipindi viwili vilivyopita kuelezea maana ya talaq na aina zake, na tukatofautisha baina ya talaq na fasakh nikah, yani kuvunjwa kwa ndoa, katika upande wa uhakika wa kila mmoja katika mawili hayo. Biidhnillahi taala, leo tunaendelea katika jambo la pili katika kutofautisha baina ya talaq na aina nyingine za uvunjaji wa ndoa ambao tunaita ni fasakh, katika upande wa kupungua kila moja, kila kipengele kimoja au kila aina moja katika mbili hizo, upunguaji wake wa talaka. Yani ikiwa kutengana mwanamke na mwanamume kutazingatiwa ni talaka, vipi inakuwa? Na kama kutazingatiwa ni fasakh, vipi inakuwa? Kutengana ama kukua kunazingatiwa ni talaq, anapotengana mwanamke na mwanamume, kutengana huko kukazingatiwa kuwa ni talaka, basi tunqasu min adadi talaqat, zitapungua ile idadi ya talaka ambazo kuwa mume anazimiliki. Wa hiya thalathu talaqat, wa hiya thalath talaqat, ni talaka ngapi? Tatu. Mwanamume anamiliki talaka tatu alizopewa kisheria. Kwa hivyo anapomwacha mke wake talaka moja, inazingatia katika upande huo kuwa moja imepungua na zimebakia ngapi? Mbili. Fa idha i'tabarna alfurqata talaqan, kwa hiyo tukizingatia ama pakizingatiwa kutengana kwao baina mke na mume kwa ni talaq, itapungua idadi ya talaka na itabakia kwake yeye mume kilichoko baada yake. Kwa hivyo akimwacha moja zitabakia mbili. Ama ikizingatiwa kutengana mume na mke kwamba ni faskhan, ni kuvunjwa kwa ndoa, fala tuhsabu min adadi talaqat, hakuhesabiwi idadi ya talaka ambazo kuwa mume anazimiliki. Wala yanqusu minha shay, wala hakupungui chochote katika idadi ya talaka zake. Mahma takarrarat alfurqa, vovote itakavyoendelea ile kutengana, mara moja, mbili, tatu, idadi ya talaka hazipungui hata kama itazidi zaidi ya mara tatu. Kwa hivyo ni mwanamume anao uwezo wa kumwoa tena mwanamke huyo ambaye kuwa amejivua, mwanamke ambaye kuwa amejivua kwa mume wake, mwanamke ambaye kuwa amejivua kwa mume wake, kujivua kwake kule hakuzingatiwi kuwa ni talaka kama wanavyosema baadhi ya wanachuoni, hakuzingatiwi kuwa ni talaka. Kwa hivyo wanasema anaweza mwanamume kumuoa mwanamke amekuwa amejivua mara tatu au zaidi ya mara tatu, ala alqauli, lakini hii ni kwa kauli bi anna furqata alkhul'i, kwamba kule kutengana kwa mwanamke kujivua katika ndoa, fasxu linnikah, kunazingatiwa ni kuvunja nini? Ndoa. Ikiwa ni hivyo basi mwanamme ana uwezo wa kumwoa tena mwanamke hata kama mwanamke huyo atajivua mara tatu, mara nne. Lakini biidhnillahi masala haya tutakuja kuyasoma zaidi tutakapofika katika kipengele chake makhsus.
Jambo la tatu katika upande wa kujuzu kumrejea mume mke wake, tuangalie tofauti iliyoko baina ya talaka na aina nyingine za kutengana na mke katika upande wa kujuzu kumrejea mume mke wake. Kutengana kutakapozingatiwa kuwa ni talaka, inkana at-talaqu raji'iyan, ikiwa talaka ni talaka rejea, fayajuzu lizauji an yurajia zawjatahu, inajuzu kwa mume kumrejea mke wake, arraj'ata ash-shar'iyya, kurejea kule kwa kisheria, allati la tatawaqaf ala ridhaha au ridha awliyaiha, kurejea ambapo kuwa hakuhitaji ridha ya mwanamke wala hakuhitaji ridha ya wazazi wake, mawalii wake. Maadama dhalika fil idda, maadamu mwanamke atakuwa yuko katika idda. Wa in kana talaqu ba'inan, na itakapokuwa talaka ni talaka ba'in, fayajuzu lahu an yatazawajaha bi'aqdin wa mahrin jadidaini ma shuhudi wa waliyin in kanat albaynunatu baynunata sughra. Itakapokuwa talaka ni ba'in, talaka ba'in imegawanyika sehemu mbili, kuna ba'in bainunat kubra na ba'in bainunat sughra. Yani kuna kutengana ambapo kuwa kunazingatiwa ni kwa moja kwa moja, mwanamume hawezi tena kumrejea mwanamke wala hawezi kumuoa upya, na kuna ba'in bainunat sughra ambapo kuwa mwanamume hawezi kumrejea mke wake, lakini anaweza kumuoa upya, anaweza kumuoa upya, ndoa mpya, mahari mapya, mashahidi, ridha yake, ridha ya wazazi wawili, yote ipatikane. Hii inazingatiwa ni bain bainuna sughra. Tutakuja kuziona mbeleni insha Allah biidhnillahi taala tutakapofika. Wa in kana talaqu baina bainuna kubra, ama talaka itakapokuwa ni bain bainuna kubra, fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira, haitofaa kwake yeye kumrejea wala kumuoa upya mpaka mwanamke huyo aolewe na mwanamume mwingine baada ya kumalizika eda kwa mume wake wa mwanzo. Wayadkhulu biha dhalika alghair, na yule aliyomuoa mara pili akutane naye kimwili, dukhulan haqiqiya, kukutana ambapo kuwa kunazingatiwa hakuna shaka ndani yake, la shubhata fihi wala tadlis, iwe imepatikana sa kule kukutana kimwili baina ya mke na mume wa yule mume wa pili aliyomuoa yule biaqd. Thumma tahduthu bainahuma furqa, ikisha ikatokezea baina yao huyu mume wa pili aliyomuoa ikatokezea kutengana na ikamalizika enda yake kwake, hapo ndio yule mume wa mwanzo anaweza kuja kumuoa tena kwa ndoa mpya, mahari mapya, ridha yake na ridha ya wazazi wake na mashahidi. Ama kutengana kukizingatiwa kwamba ni faskha, ni kuvunjiwa kwa ile ndoa, kuvunjwa kwa ile ndoa, fa fi kulli hali, katika kila hal, la budda min aqdin wa mahrin jadidaini, lazima yapatikane ndoa mpya, patikane mahari mapya, hatta yumkina lirrajuli an yarjia ilaiha, ili mwanamme aweze kumrejea huyo mwanamke. Illa idha manaa min alaqdi mani, illa itakapotokezea katika ndoa hilo jambo ambalo kwa litaweza kuzuia wao wasioane tena. Kama mfano idha kanat alfurqa muabada, watakapotenganishwa moja kwa moja, ka an takuna hadhihi alfurqatu bisababi al'an, itakapokuwa mfano furqa ni kwa sababu ya kulaaniana mbele ya kadhi. Wamekwenda kwa kadhi, mume au mke kwa mfano anamshutumu mke wake kwa jambo la zinaa, wakaenda kwa kadhi wakaapishwa pale. Kwa hivyo baada ya kuapishwa kwa kadhi, haitofaa tena wao kuoana. Au ikawa ni kwa sababu ya mmoja wao kufanya uchafu wa zinaa pamoja na ndugu pamoja na mahrami yake kwa upande mwingine, yaani kwa mfano waliyadhi billah, mume kuzini na mkwe wake au bibi wa mke wake. Kwa hivyo likifanyika jambo hilo na kinyume chake ni kama hivyo, basi hawatofaa tena kuoana baada ya kutengana kwao. Kwa sababu hiyo inakuwa uharamu wao ni uharamu wa milele moja kwa moja, kwa kauli ya kundi kubwa la wanawachuoni, na ndio kauli yenye kutegemewa kama tutakavyokuja kuielezea mbeleni biidhnillahi taala. Na kipengele cha mwisho katika kutofautisha baina ya talaka na aina nyingine za kutengana, katika upande wa mwanamke kufikia talaka akiwa katika eda. Tunafahamu kwamba mwanamke anapoachwa talaka ya kawaida akiwa katika eda, talaka nyingine akiachwa inamfikia. Ikiwa talaka ni rejea aliyoachwa, kaachwa talaka rejea, fa in talaqaha thaniyata fi muddati al-idda, mume akimwacha talaka ya pili katika kipindi cha idda, fa inna at-talaqa yalhaqu al-mar'ata ala madhhabi al-jumhur, talaka itamfikia mwanamke ile ya pili akiwa katika idda ya talaka rejea kwa kauli ya jumhuri ya wanawachuoni. Lianna at-talaqa yatba'u at-talaqa ma damat al-mar'atu fi al-idda, kwa sababu talaka inafuatiwa na talaka nyingine ikiwa mwanamke bado yuko katika idda. Taban tunazungumzia idda ya talaka rejea. Wa in kana baina bainunat kubra, wa in kana baina bainunat kubra, ama ikiwa kutengana huko eda hiyo aliyoko ni eda ya talaka bain bainatu kubra, fala yalhaquha shay'un, hapo hafikiwi tena na chochote. Linqita'i alilaqatu azawjiyya, kwa sababu lile fungamano la ndoa limeshakatika tayari kwa kuacha talaka tatu. Wakadha in kana baina bainunata sughra, na vile vile kama ataachwa talaka bain bainuna ndogo, la yalhaquha talaq, vile vile talaka haimfikii, wala ghairu, wala chingine chochote, ala qauli al-akthar min ahli al-ilm, kwa kauli ya wingi ya wanawachuoni, nayo ndio kauli yenye kutegemewa. Kwa mfano, mwanamme amemuoa mwanamke kabla kukutana naye akamwacha. Mwanamke huyu tunatambua kwamba hakai eda kwa kuachwa kwake kabla kukutana na mumewe. Kwa hivyo talaka inayompata ni moja tu, hata akiachwa talaka nyingine baada ya hapo haiwezi kumfikia kwa sababu ameshatoka katika nini ile ndoa kwa bain bainunatu as-sughra. Ama furqa kunakozingatiwa kwamba ni fasakha, wa kanat baada ad-dukhul, na ikawa ni baada ya kukutana na yule mume, fa inna almar'ata fi athnai iddatiha, mwanamke katika kipindi cha idda yake, la yalhaquha talaq, hafikiwi na talaka, wala ghairu fiha, wala chochote katika kutengana ambako kwa kunazingatiwa ni nini? Ni fasakha ya kuvunjika kwa ndoa, kuvunjwa kwa ndoa kusikokuwa talaka. Basi katika kipindi kile cha idda, hata kama mwanamke ameingiliwa na mumewe, hakumpati tena talaka nyingine yoyote atakayoachwa. Lianna almafsukhata laysat zawjatan hukma, kwa sababu aliyoachwa kwa kuvunjwa ndoa huyu hazingatiwi kwamba ni mke tena kihukumu, hata yalhaquha talaqu baadaha, ili iweze kumfikia talaka baada ya hapo. Ama ghairu almadkhuli biha, ama amekuwa hajaingiliwa, ndoa iliyovunjwa baina mume na mke kabla hajaingiliwa, fala yalhaquha ba'da alfurqati talaq, hatofikiwa na baada ya kuwatengana na mumewe talaka katika hali zote, fi kulli hali, sawa kanat alfurqatu talaqan, ni sawa kutengana huku kumezingatiwa ni talaka au kumezingatiwa ni fasakha. Mwanamke amekuwa hajaingiliwa, akiachwa na mume wake hafikiwi na talaka nyingine ya aina yoyote, ni sawa kutazingatiwa kutengana kwao ni fasakha au talaka, maada mwanamke hajaingiliwa hafikiwi tena na nini? Na talaka. Liannahu la iddata alaiha, kwa sababu huyu hana idda katika hali zote mbili, yeye hakai idda. Watakunu ajnabiyata min arrajuli, na atakuwa ni mwanamke wa kando kwa huyo mwanamme, bimujarradi wuqui alfurqa, pale tu inapotokezea kutengana. Wabillahi at-tawfiq. Tunamwomba Allah tuelimishe tusiyoyajua na tujalie kuyafanyia kazi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.